Umesema Zuchu inafaa tumfananishe na Anjella kwa sababu wote wapo kwenye lebo, lakini tumeona Zuchu anakimbiza sana kwenye social media. Kwa mfano nikuzungumzia hapo juzi aliweza kufikisha stream zaidi ya milioni 100 kwenye Boomplay,
Sipokula na raha nakosa, situlii mpaka unikumba.
ambapo Nandy bado hajafikia. Yeye anakuwa ni msanii wa kwanza East Africa kuwa na stream nyingi Boomplay. Wewe unalizungumziaje hili? Kwa nini tumfananishe na Anjella wakati Anjella bado hajafikia rekodi za Zuchu? Zuchu kaandaa pia aliweza kuandaa tamasha lake Zuchu Coming Home na Zantel kule Zenji. Kwa nini umfananishe Anjella na Zuchu?
Mzee wangu, kitu kimoja, Zuchu yule pale amewekezewa hela, nitakuwa ile kitu kimoja. Zuchu wameweka hela pale, ile lebo WCB ni lebo kubwa, umeona bwana, wameweka pesa nyingi za kutosha pale. Kwa hiyo kwenye ukijia kwenye stream, kwenye muziki kuna kufanya kupromote muziki, kufanyaje, kuna vitu kibao tu. Wale wamewekeza hela nyingi kwa Zuchu. Ni kama nimchukue mimi mtu hapa leo nije nimwekezee mimi hela muziki wote, yani all in all kwamba muziki chochote kinahitaji pesa. Pesa ndio, yani pesa 99% inaweza ikafanya hata leo hata mtu afanye collab na Jay-Z na nani na R. Kelly na nani na pesa. Kwa wale jamaa walichokifanya wamewekeza hela nyingi, uwekezaji wao kwa Zuchu ni mkubwa. Kwa rahisi kufikisha hizo streams yeye hapo hizo Boomplay, watu wamewekeza hela zake pale. Aidha kwa huko Anjella labda hajawekezewa hela, labda kulingana pia kama kuna wasanii pia wako labda lebo na wasanii pia wengine wengi. Hicho kitu kinafanyaje, kinaweza kikaa kinachangia. Huyo amewekeza hela nyingi sana. Yaani Zuchu kawekezewa hela nyingi. Nandy anapambana mwenyewe. Umeona vizuri bwana? Nandy anapambana mwenyewe kwa sababu ana majukumu yake pia, mwingine ana biashara zake zinamhitaji aweke pesa. Zuchu ana biashara ambayo yeye haihitaji aweke pesa. Yeye bosi akikaa pale, Zuchu fanya hiki, anawekeza hela. Kwa hiyo hicho kile kinaweza kinachangia. Kwa hiyo Nandy inaweza kuwa hajafikisha hizo kwa sababu pia kwamba yeye ni mtu ambaye anapambana mwenyewe, ana majukumu mengi. Zuchu ana majukumu mengi ya kufanya. Nitakuwa yani ili kitu waelewe kwamba Zuchu hana majukumu mengi. Yaani yeye Zuchu kazi yake ni kuimba muziki. Akishamaliza kuimba muziki, bosi, muziki huu hapa tayari, tukashuti video, anamaliza, anakaa pembeni. Mambo ya promotion sijui ni watajua wao. Yeye kwa sababu Nzanga yeye ameshaingia mkataba na kampuni ile. Kwa kazi ya kampuni kusambaza muziki na kupromote muziki. Zuchu yeye ni nani NANDY. NANDY anaweka muziki aimbe mwenyewe, anatafuta director mwenyewe, anatafuta sijui producer mwenyewe. Hiyo vitu vingi sana, amlipi producer. Zuchu afanye hivyo vitu, halipi producer yeye, kampuni inalipa producer. Kwa hiyo NANDY hizo producer yeye, director yeye, mtu wa mavazi yeye. Jamani, hebu iwekeni sawa hii hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukuta ambavyo vinamfanya pia labda asifikie huko, lakini msanii mkubwa sana tu. Kwa hiyo nataka watu wakawa watafakari na waangalie hili swala kwamba NANDY ni kwanza, sasa hivi NANDY ni mama, ana majukumu kibao, ana biashara yake na mume wake ni electronic pale. Kwa hiyo vyombo vyote vinahitaji pesa, ubrandi biashara, ubrandi muziki, ana biashara na saluni tena huko sijui ya makeup. Vyote vinamhitaji yake pesa na makodi. Sasa Zuchu yeye anaimba muziki tu, akishaimba muziki anakabidhi muziki unapromotiwa. Kwa hiyo mimi naomba tumshindanishe na Anjella, tusimshindanishe na nani na NANDY. NANDY tumwache kama alivyo tu jamani. Anjella naye labda kwenye lebo yake, labda ndio hivyo, labda pengine labda kuna namna mazingira tu lebo ndio ifanye mchakato imwekezee hela, twende sawa sasa hapa.
Nasema pati halinogi bila pisikali, misiwezagi kucheza bila kunywa vikali.
Hicho ndio ninachokiona mimi. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu sehemu kahisi, unaweza kumuona mtu sehemu akawa moto kwa sababu kafanyaje? Hata Diamond mwenyewe pale aliwekezwa, watu waliweka hela zao pale, ni watu mmoja kafika pale, walipromote muziki wake, juhudi zake, na akafika hapo alipo. Umeona? Kwa hiyo tusilaumu watu kwamba eti oh, mbona fulani yuko hapa. Tunataka Zuchu atoke kwenye lebo pale, afa aje kushindana na NANDY sasa, naye ana lebo yake mwenyewe. Zuchu Festivals nini, mbona kuna wadhamini si kuna Airtel, kuna nini, kuna watu kibao, kuna Wasafi inadhamini pale, zote zile ni hela watu wamewekeza pale, na ndio maana hiyo show imefanyika. Kwa hiyo watu waangalie vitu, wasio wanashindanisha nani na nani mkali, angalie pia huyu mtu anazungukwa na nini, vitu vyake anafanya nani. Kuna watu mzee wao anaimba tu, akisema kuimba anakaa pale, anakueta tu muziki huo hapo. Ndio Kukaa zake ghetto. Kwa hiyo utapromote muziki, utafanya kila kitu, wewe urudisha, kwa sababu yeye sign contract na wewe, na wewe kusudi hela yako irudi lazima upromote muziki wake. Ndio maana tunamuona mtu ni wa moto.
Wapo kama sita, kila moja na kreti, usije ukawaita kama una.
Lakini mashabiki.